Kutafuta signal lakini ukawa hauzipati. Lakini pia kuna namna ya kuzipima KU ili uweze kugundua kama KU yako hiyo ni nzima ama mbovu. Lakini leo naendelea na kama vile nisema kwanza kabisa nisema kwamba kuna kitu kimoja kwenye multimeter ambacho kinaitwa continuity ambacho mara nyingi sana naelekeza. Nasema hii continuity inakuwa na kazi kibao sana. Ni kazi ya continuity ni nyingi, ni nyingi mno. Kwa hiyo leo ndio naonyesha moja ya kazi ya continuity ambapo sasa continuity ndio tunapimia LNB kujua kama LNB yetu ni nzima au mbovu. Kwa hiyo naenda kuanza kama ifuatavyo. Kwa hapa mimi hapa nimeweka mfano KU ziko mbili. Ziko mbili, hii hapa na hii hapa. Kwa hiyo nataka kuonyesha kama KU kwa mbovu ama ipi mbovu ama ipi nzima. Kwa hiyo ndio ndaipima ya kwanza. Kuna namna kupima, unachukua hizo 10 kwanza kabisa una set kwenye mita, kwenye multimeter yako, una set sehemu ya continuity na nadhani ushafahamu sehemu ya continuity. Kama hujafahamu sehemu ya continuity ikoje, unaweza kuangalia video za nyuma, nimeelekeza huko nyuma kama continuity ikoje ikoje. Lakini kwenye ukiangalia vizuri kwenye multimeter continuity inawekwa alama fulani hivi. Alama fulani hivi, nadhani hapa mtakuwa mmeshaiona alama yenyewe hii. Kwa hiyo ukiona alama kama hii hapa kwenye multimeter, maana hiyo ndio continuity yenyewe. Kwa hiyo unaenda kuipima, na namna ya kuipima lazima uchukue terminal mbili za multimeter na multimeter yako, kama hii hapa hasi na chanya. Kwa hiyo hii hasi unaenda unaigusisha hivi pembeni pembeni, alafu chanya unaingiza ndani ya hichi kishimo. Kwa hiyo unaingiza ndani. Hapa naona haiwezi kuingia vizuri. Haiwezi kuingia vizuri, lakini nifanye mbinu nyingine hapa. Naweza nikaitumia kwa mbinu nyingine. Ni nikachukua waya. Yaani hapa itu ni mbinu ya ziada kwa sababu hapa haingii ndani, hicho kina changu kiingii ndani. Kwa hiyo natumia tu mbinu ya ziada hapa. Kwamba nafanya hivi ili waya wangu niweze kuingiza humu ndani ya hapa shimo. Kwa hiyo hapa ndaingiza waya ndani, alafu nitafanya hii nita kushikisha hapa pembeni. Kwa hiyo nikifanya hivi ni sasa tu nimeingiza hichi na nimekiingiza ndani. Alafu hii nita kugusa pembeni. Nikifanya hivi unagusa kule, haitotei matokeo yoyote. Kwa kama haitotei matokeo yoyote pia unaweza ukageuza. Ukageuza. Ukageuza hii hapa ikawa nje, hii ya chanya ikawa nje, alafu hii hasi ikawa ikapima ndani. Ndio unapima. Hivyo. Lakini na yenyewe pia haitotei matokeo yoyote. Okay, pia naenda kuhamia kwenye ya pili. Umeona hii hapa haijatuletea matokeo yote, lakini tunaenda kuhamia kwenye ya pili. Tunafanya vile vile. Ndio tunaingiza ndani. Tunaingiza ndani alafu tunaenda kupima. Tunaanza hii hapa chanya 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 tunaweka nje kwanza. Tunaanza na chanya tunaweka nje. Ya, maana hapa tukiweka chanya nje inatupimia mia ngapi hiyo? 900 na kitu hiyo. Tunageuza tena. Sasa hii chanya sasa ndio ikae ndani. Chanya inaingia hivi ndani, alafu tunagusisha nje. Hai. Hiyo hapo maana haitupimii chochote kile. Hasi ikikaa nje haitupimii chochote. Tukigeuza tena, tugeuza tena tupime hapa hivyo. Umeona? Vizuri. Tupime vizuri hapo. Yapo yatupimia huyu 900 hapo kama unavyoona. Kwa hapo ndani sasa ndio ni kuelekeza jinsi inavyokuwa.
Kwa hiyo namna kupima multimeter nani kupima KU yako au ama LNB yako unapima namna hiyo kwamba unapokuwa unapima ni lazima ikuoneshe namba kwenye hii Continental, lazima itakuonesha namba, na namba ambayo itakuonesha lazima itaanzia kupima ianzie 500 500 mpaka 900 kama vile nimefanya mimi vile mpaka 900 900 na kwa vile nimefanya mimi hii ya chanya unaweka nje, alafu hii hasi unaenda unaichomeka ndani. Hapa ipima sababu haingii ndani kabisa. Kwa hiyo lazima ikupimie hivyo. Na ikikuonesha chini hapo, kwa mfano unapima inakupimia hapa chini ya 500 inaenda mpaka 400 au 300 au 200. Unajua hapo tayari LNB yako imeharibika. Na kwa mfano hapa ya huku haijapima kabisa. Hii moja kwa moja LNB yetu nayo ni mbovu. Kwa hiyo hapo mtu unaweza uka set dishi lako wewe asubuhi mpaka jioni hauwezi kupata signal. Kwa hiyo mtu ni lazima kwanza upime kwanza LNB. Ukishapima hiyo LNB yako umechomeka utumie multimeter vizuri, ikupimia hapo basi ina maana LNB yako iko vizuri, kwa hiyo unaweza kuendelea sasa stage nyingine. Lakini pia ndani nikuelekeze ni baadhi ya kupima kwamba LNB zinapimaje mbovu, zinapimaje pimaje. Matatizo ya LNB yako mengi, kwa hiyo nikuelekeze baadhi. Kwa hiyo ya kwanza kabisa kwamba unataka kuona, ya kwanza kabisa ni kama hii hapa nimeshaonesha kwamba ukipima ukichomeka katikati na pembeni haikupimii chochote kile. Huku kwenye multimeter haikuletei kitu chochote kile ambacho ukichomeka katikati na pembeni, lakini ukuta huko kwenye multimeter haipimi chochote. Kosa la pili, hilo tatizo la kwanza, unajua moja kwa moja hiyo nini LNB yako ni mbovu. Namna ya pili kugundua kama LNB ni mbovu ni kwamba inakupimia chini ya 400 ama chini ya 500 tuseme. Tunashangaa pale inapima 100 ama 200, kama kuchomeka katikati ama hii hasi ikiwa katikati alafu ikawa chanya hivi ikaa hivi, lakini huko shangaa kuna kupimia 100, 200 ama nakupimia 100. Unajua hapo moja kwa moja hiyo LNB ni mbovu, kwa hiyo lazima ibadilishwe kwanza. Hapo utahangaika, hauwezi kupata ishara, hauwezi kupata mawimbi ndani. Lakini chingine kama LNB ni mbovu ni kwamba unashangaa umeingiza katikati hivi alafu unapima na pembeni, alafu huku inakupimia 0 0 0 0 mwanzo mwisho, yani kama vile umegusisha hivi. Inakupimia 0 0 kama au inaonyesha 0 kama hivi, alafu inaonyesha na namba 2 3 mwishoni huku. Kwa moja kwa moja unagundua hii hapo LNB yako ni mbovu, haina haja kuendelea kuna nini kuitumia. Kwa hiyo hizo ndo makosa makuu matatu ambayo LNB inakuwa imekufa. Kama kuna namna nyingine LNB inaweza ikakupimia ikawa labda ikapima labda lakini ikawa ni mbovu, labda kuna makosa mengine. Lakini pia misahau nyingine unakuta LNB inakupimia vizuri, labda inakupimia ukifanya hivi inakupimia vizuri, labda huku shangana kupimia 700 vizuri tu, ni kweli vizuri, inabidi pimia 700. Lakini pia ukigeuza tena, kuingiza katikati, kuingiza tena hii pembeni, sasa shangana inakupimia 700 vile vile. Kwa hiyo ujue hapo ni LNB yako hiyo LNB yako basi ni mbovu, kwa sababu hii lazima ikupimie sehemu moja, ikupimie hiyo 700 au 600 ama 800 au 900, ikupimie sehemu moja tu, kwamba niweza ufanye hivi ikupimie hiyo namba, ama ufanye ama uchomeke hivi ikupimie hiyo namba. Ila kipima kote kote kote, ukiweka hivi na kupima tena, ukigeuza tena kupimia, ujue hiyo LNB yako ni mbovu. Okay, mimi naishia hapo. Kama kawaida, mimi ni Kenny hapa.